Ndugu zangu, sisi tunajua umuhimu wa mashekhe, tunajua umuhimu wa wanavyoni, na tunasema wallahi hatutokuwa tayari kuona mwana wa chuoni yoyote anatukanwa na mtu ambaye hatujui hata historia yake ni ipi. Sitaki kuzungumza unafiki Sheikh Nuruddin Kishk, lakini hebu tuangalie juhudi anazozifanya huyu mtu. Kuna mtu anafahamu wewe anajitokeza, hatujui kwamba huyu mtu amezaliwa wapi, mtu huyu ni nani, hana juhudi yote anayoifanya. Tunaona tu mara nyingi labda ni habari zake za kiudaku udaku. Katika kupita pita kwangu nimemkuta huyu bwana Juma, sijui Juma namsoma huyu, sijui namsoma, sijui kitu gani, sijui amemtukana shekhe, lakini ameweza kuzungumza vitu vya ajabu sana kuhusu shekhe, sijui amezini, sijui amefanya vitu gani, sijui amefanyaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu shekhe ameona jambo hili ambalo linaloendelea la kuibia watu, kwamba kupitia Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema ukisoma aya fulani au ukisoma Qur'ani basi hiyo Qur'ani inakuwa inaua, lakini zote zinakuwa ni mbinu za kuweza kuibia watu.